Sina wasiwasi kama
Bwana, nipo vijiwe vya stesheni hapa. Nimekuja kuzungumza soka na wadau wa soka hapa stesheni. Nipo leo na Juma Mwamba, shabiki wa Yanga kindakindaki. Tuna mchezo mmoja uliobakia kwa timu zote za ligi kuu. Tutamjua bingwa ni nani. Kama Yanga akipoteza basi tunaweza tukasema mengine, lakini kama akipata sare basi mara tano mfululizo itakuwa imekaa kwa miaka mingi sana ambayo iliyopita. Baada ya miaka 46 anaenda kuiweka tena historia yake nyingine kwa miaka hii ambayo soka limeendelea zaidi. Juma, mambo vipi?
Ah, kwema shehe wangu, mambo ni aje?
Hele kabisa.
Amani kabisa. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Amani kabisa. Mbona kama kinyonge?
Hamna, wewe ndio umeanza kinyonge au umeanza introduction yako sema au una element vya Simba.
Yani kama Juma, yani kama uamini kama unabeba hivi.
Ulivyoanza. Mimi? Umesema mara ngapi mfululizo?
Mara tano sasa hivi unaenda kubeba.
Sasa doubt inakujaje hapo?
Eh?
Umemwona umemwita kijana wa Simba basi kaogopa kwa sababu anakuja kuongea kitu gani? Shehe, mechi ya juzi simuona bataliani ya Yanga yote imefika pale mpaka mfagiaji. Sijui unanielewa? Kuanzia tajiri mwenyewe mpaka mfagiaji wote tulikutana wapi? Sasa shehe, ukishamwona Yanga ndo
Mechi ile ilikuwa mipango tajiri uko juu pale.
Umuhimu na nani na faida hiyo game, umeona bwana? Yanga anapokuwa mwishoni wa game au mwa ligi ndo anakuwa hatari sana. Na matokeo yake ndo tunaenda kubainisha. Kwa hiyo kwa kutoa wasiwasi tu, Yanga bingwa, Simba wenye akili zao timamu umeshakubali. Nilikuwa na Masatu hapa, nilikuwa na Miraji, wote wamekubali. Waliobaki wachache kama mwenyekiti bado kidogo ana hiyo doubt ambayo kama wewe unasema kwamba huenda akatoa draw au akafanyaje.
Ni football.
Lakini yani football, lakini Yanga anashinda, tunachukua kombe.
Yanga anashinda.
Yeah, tunachukua kombe.
Mnachukua kombe dhidi ya JKT. Mtani wenu namna vile anavyocheza, anaonekana kama kashakubali matokeo vile, anatunza energy yake kwa ajili ya mechi ya fainali. Wewe unamuonaje mpinzani wako ambaye ni wa karibu sana, ambaye ukidondosha tu alama yeye tayari ananyakua kombe?
Kwanza kwa nafasi hiyo wasitegemee, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, Yanga anapokuwa kwenye hii nafasi, kwenye hii hatua anakuwa hatari sana. Kama ulivyosema wao washakubali na baadhi ya mashabiki wenye akili zao timamu washakubali. Itakuwa ni alfa na olela kama Yanga adrop kwa hiyo game ambayo imebaki na Simba aje kuwa bingwa. Washakubali wao watachukua nafasi ya pili. Ni gap kubwa hata hivyo wamejitahidi. Kwa kikosi walichokuwa nacho mwaka huu, all in all nafasi kubwa.
Naona Yanga mmeweka nguvu kubwa kwa ajili ya kuubakiza ubingwa. Lakini mmeonekana kama mnamsupport sasa Azam kwa ajili ya mechi ya fainali kule ya shirikisho. Ili mradi akose mtani wenu ubingwa. Ili unalizungumzia vipi?
Kama wanavyosema ubaya ubwela. Sasa huwezi adui yako kumuona anapata matunda wakati sisi miaka nenda miaka rudi ni tuko against. Kwa hiyo lazima hata ingekuwa wao imetokea upande wa wao ingekuwa na Azam. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, huwezi kumsupport adui yako, unamwacha tu nani aharibikiwe.
Lakini ukiangalia Simba hivi kama wanatunza energy kwa mechi inayofuata.
Yes, umuhimu wa hiyo game inayofuata, lakini pia status kulinda, lazima wafanye hivyo.
Lazima wafanye hivyo. Bwana, jana imetoka taarifa majira ya usiku sana, kocha wa zamani wa Simba Fadlu Davids amehusishwa na klabu ya Yanga kurudi. Unamzungumziaje Fadlu Davids wa Simba ambaye ameenda Raja Casablanca sasa hivi? Macho yake yote Yanga wamemtazama, wanataka kumrudisha Fadlu Davids. Unafikiri ataenda kukiofa kile kitu ambacho wanayanga mnataka, tofauti na kile Simba ambacho alichokuwa akionyesha?
Kwanza nisisemee sana hiyo taarifa kwa sababu ni rumors. Rumors kama rumors unatakiwa uiache kama ilivyo kwa sababu mimi sio spokesman wa timu, umeona bwana. Muda ukifika taarifa wote tutaipata, lakini all in all Fadlu Davids alikuwa ni kocha mzuri, umeona bwana, ana CV nzuri, that's why hata Casablanca walimchukua. Lakini pia hata alipokuwa Simba ile status yake ni aina tu ya wachezaji ambao walikuwa nao pale ilimshusha, lakini wanaojua mpira walimuona huyu kocha ana kitu, that's why wakamchukua. Kwa hiyo kama atarudi Yanga, uongozi utaona ana tija, basi itakuwa ni jambo la heri, tutamsupport.
Lakini inaonekana kama maskauti wenu wamefeli hivyo, wameona sasa bora tu tumchukue tu hata huyu, tumeshindwa kumwangalia mwingine.
She, hakuna kocha wa timu yoyote mbili kati ya sisi na Simba. Umeona bwana? Kwamba aje kocha asikose kuambiwa kwa mabaya. Mazuri atakuwa machache sana. Si wakati tunamchukua Nabi, makelele yalikuwa mengi kama unakumbuka.
Lakini kaja kufanya mambo makubwa hapa, matokeo yake baadaye wakaja wakakubali. Gamondi alikadhalika hivyo hivyo, umeona bana. Na sisi Simba kuna makocha tukiwaona tunaanza kuwakandia kwa, lakini day after day tunaanza kwa nani? Kuwakubali. Kwa hiyo huwezi kuzuia mtu kusema, umeona bana, mtu kutoa maoni yake. Anavyoangalia anasuggest, lakini mara nyingi sisi ni mahasimu. Maoni ya kwanza lazima apondwe huyo kocha. Kwa hiyo isikushughulishe, ni mambo ya kawaida tu haya.
Mambo ya kawaida, lakini kama tuliona alikuwa anatumia na kujulikana jina lake Simba, huenda ametumia nguvu kubwa zaidi kule, ndio maana hata Raja Casablanca ameshindwa kuingia kuweka kitu kingine kipya.
Yeah.
Ndio maana wameweza kumuwini. Ukiangalia katika michezo yake mpaka anatolewa, anatamatika kwenye mkataba wake, watu wana wasiwasi, huenda ikawa kama mnaingia tena kwenye jaka moyo unakuwa hivi.
Ah, hapana. Waingereza wanakuambia coach is hired to be fired. Na wenyewe kwenye kozi zao wanasoma wanajua kwamba tuna nani ili tu tufukuzwe. Umeona bwana? Timu inapopata matunda, nafasi ya congratulation inaanza kwa nani? Kwa coach. Lakini anapokuja mabaya, lawama inaanza kwa nani? Kwa yeye, benchi la ufundi na kadhalika. Kwa hiyo kawaida. So Simba imefanya vibaya sana. Umeona bwana, wakati wako na Fadlu. So ile vizuri, lakini wako kwa nini alichukuliwa na nani? Na Casablanca? Kwa sababu waliona ana kitu. Kwa hiyo ameshinda kuwapa iko kitu, wanamlilizi. So na sisi hata tutakapomchukua inategemea na aina gani ya wachezaji ambao tuko nao, tukapata naye matunda. Sio kocha mbaya. Sijui umenielewa. That's why nakwambia hivyo. Yeah.
Ah, okay. Kwa hiyo sio kocha mbaya kama wengine wanavyozani.
Sio kocha mbaya, sio kocha mbaya. Ila timu wanakutana nao kipindi kile ya watu wa Simba, krimu ya wachezaji pamoja na combination zilikuwa mbovu. Umeona bwana, wachezaji wa ovyo ovyo. That's why akawa anapata matokeo mabaya. Yeah.
Tumalize kwa hili. Sasa hivi kwa namna Yanga ilivyokuwa imeenda mpaka inaenda kumaliza ligi, unaonaje performance yake?
Ndio.
Ukiachana na hii mechi moja bado hujamaliza ya wachezaji, unafikiri mabadiliko gani unabidi umwambie kabisa bwana, hapa engineer hapa kwenye msimu huu ulifeli?
Yeah. Sehemu ambapo engineer alifeli inajulikana na iko wazi. Kuna baadhi ya sajili tuliingia mchomo, na unajua uzuri wa engineer na kitu kimoja, sio kwamba akosei, umenielewa? Anapokosea ni mwepesi sana kurekebisha, kufanya replacement. Kuna sajili tuliingia hapa za kina Bara Conte kina nani, zote tuliingia mchomo zile, lakini chapu tukafanya nini? Replacement. Kwa hiyo kwa engineer mimi sina doubt naye kwamba gap gani au shortage gani ya Yanga msimu ujao kuelekea klabu bingwa na kuelekea kwenye ligi kwamba tunatakiwa tuongeze. Hiyo no doubt, hata kama mimi nikitoa rai yangu, lakini kwa yeye na mwenyewe anafahamu, kwa sababu kashatumaanisha kwa sehemu nyingi sana za Yanga tumekosea wapi, akaita wachezaji gani tukapata matunda. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo no doubt, japokuwa nikitaka kutoa rai, kuna wachezaji ambao tayari tunaona kidogo wameanza kuonekana wamedrop, wanahitaji support. Unaona bana, ukizungumzia kama Pacome, kuna baadhi ya vitu vimepungua kidogo, lakini nafikiri consistency ya kucheza mara kwa mara inasaidia. Lakini pia backline tuna injury ambazo wachezaji wamekaa kwa muda mrefu. Umeona bana, hilo nao liangaliwe. Umeona bana, katikati pale sina doubt sana ya kwa maana ya viungo. Umeona bana, ni backline na maforward. Umeona bana, hiyo ni rai yangu mimi, lakini kwa uongozi wanafahamu zaidi na nimekuambia ni ngumu sana kukosea, hususan kupitia engineer, anajua hilo. Umeona bana, tutatafuta krimu ya wachezaji wazuri kuelekea klabu bingwa, kwa sababu tumeshaonja matunda. Umeona bana, sajili za klabu bingwa au mashindano ya klabu bingwa sio sehemu ya kubahatisha. Umeona bwana, sio kama ile mnasema kwamba usajili ni gambling. Kule huwezi kufanya gambling. Umeona bwana, tumejifunza vitu vingi sana kuwakaribia wenzetu kama akina Al Ahly, umeona bwana, akina Zamalek, aina wanavyosajili, umeona bwana, kwamba wanasajili wachezaji wenye hela nyingi, wenye quality, that's why wanapata matunda. Na sisi tunaelekea huko. Tulianza na kina Aziz Ki, umeona bwana, kusajili wachezaji kwa hela nyingi milioni 400, kwa sababu tulikuwa hatujafikia hapo above. Zamani ilikuwa wachezaji milioni 50 ngapi, na tulikuwa tunalingia ni Kongo tu hapo. Lakini sasa hivi tumejitahidi tunavuka mpaka Afrika Magharibi. Umeona bwana, Afrika ya Kati. Kwa hiyo ni njema na ni nzuri na ni mwendelezo wa football yetu kumove. Yeah.
Move. Sasa mmejiandaje kwenye kupokea ubingwa wenu endapo kama mtashinda kwenye mechi ya JKT? Hatujaona shamla shamla zile.
Shehe wangu, lile goli la mwaka jana mnalikumbuka? Linakuwa mara mbili ya lile.
Ndio.
Mara mbili ya lile. Tukimaliza mkutano wetu, gwaride linakuwa mara mbili ya lile. Umeona bana. Kwa hiyo kwenye mambo ya Yanga no doubt. Mashabiki, wapenzi, Tanzania nzima watoke Mwanza na nje ya nchi. Kwa sababu wanatoka watu mpaka nje ya nchi kuja kufuata gwaride. Kwa hiyo wataenjoy, umeona bana, mabadiliko yatakuwa ni makubwa, umeona bana, furaha kubwa, wasanii wataongezeka kwenye kulipamba. Kwa hiyo itakuwa ni burudani tu na kujipongeza ya.
Kwa burudani na kujipongeza. Shukrani sana.
Asante sana bana.